Taarifa za ndani zinasema ya kwamba Simba Sports Club wametua kwa Cameroon ambaye anakipiga au alikuwa anakipiga katika klabu ya US Alger ya pale Algeria.
Mm.
Bwana mdogo kwelikweli, miaka 25, Lionel Ateba.
Mm. Mm.
Simba Sports Club unaambiwa mambo ni deal done, kila kitu kimemalizika.
Bwana sasa hivi ameamua kweli kweli. Mo Dewji unajua ameangalia kikosi chake kina mapungufu mengi, hususani kama Mukwala, hawakutegemea kama Mukwala mpaka sasa hivi atakuwa hayupo kwenye fomu nzuri, lakini hakuweza kukata tamaa, akaamua kubadilisha mawazo baada ya kocha kumwomba, kwa sababu alishaanza kuleta mashaka toka huko nchini Misri kwa Fredi, lakini pia sasa hivi Mukwala bado hatoendana na spidi yake, afu Simba inahitaji mambo mengi sana makubwa ya kufanyika ndani ya muda mfupi, muda wanao mchache sana. Tumeona kwenye usajili wa golikipa, golikipa amefanya vizuri. Sasa hivi yupo katika usajili wa mshambuliaji striker anaitwa Leonel Ateba kutokea USM Alger, ambaye huyu alicheza katika AFCON ya mwaka 2023 na aliweza kufanya vizuri zaidi. Lakini ni mchezaji ambaye mwenye mafanikio. Alicheza pale USM Alger akiwa kama mshambuliaji kiongozi. Umeona? Kwa hiyo kwa Simba nadhani wamefanya jambo zuri sana na ukitegemea na Tanzania yetu na wana Simba kwa ujumla wanataka mchezaji ambaye yupo kwenye form. Na anategemea katika usajili ambazo wanazifanya hizi za mwisho ndo sajili ambazo zimekuwa bora sana Simba kushinda zile sajili ambazo walikuwa wamezifanya mwanzo.
Ukimwangalia Ateba ambaye kwa sasa hivi anazungumzwa na Simba na inaelezwa ya kwamba tayari amesha join, yani ameshakubali makubaliano yote tayari ameshafanyika. Unahisi kocha Fadlu Davids hakuridhika na mastrika ambao wako ndani ya Simba sasa hivi? Ukimwangalia Steven Mukwala ambaye alisajiliwa, wengi wakaweka mategemeo ya kwamba atakuwa chachu au ataenda kuwa dawa ya ile ambayo Simba wameikosa takriban misimu mitatu ya kukosa striker tegemezi ndani ya Simba, lakini pia ameona kwa Freddy Kouablan naye hatoshi ndani ya Simba kuifanya Simba iwe ile ambayo itaogopeka zaidi katika sehemu ya ufungaji. Unadhani ya kwamba Fadlu Davids ameona tatizo na ndio maana pia akahitajika kuongezwa mchezaji mwingine ndani ya Simba?
Moja kwa moja jibu ni ndio, kwa sababu halihitaji mshambuliaji ambaye yuko hapu zaidi, ambaye atahitaji mshambuliaji ambaye yupo active muda wote wa kufanya vile. Lakini kwa Mukwala sio striker mbaya kwamba hawezi kuingia kwenye kikosi cha Simba, lakini kuzoea mfumo wa kikosi cha Simba ndo imemletea changamoto. Lakini hata kama ukiangalia katika toka alivyotoka Misri anakuja Tanzania, hakupata zile mechi ambazo zina competition kubwa, kwa hiyo hakuweza kujua uwezo wa wachezaji na ya ni kwa muda ya kwa muda
Ni kwa muda mfupi sana, kwa muda mfupi sana kocha ameanza kuona shida. Nadhani shida ilikuwepo pia hata katika usajili.
nahisi kwenye usajili
Lakini pia kuna tatizo ambalo kocha ameliona pia katika kumbakisha Freddy Kouablan ndani ya Simba.
kwa sababu wana michuano mingi, wana shirikisho, wana kombe la shirikisho Tanzania hapa pia, CRDB Federation, wana ligi kuu, umeona bado kuna mapinduzi, kuna nini, kwa wachezaji wengi sana watahitajika. Ndio maana umemwona hata jana Saleh Karabaka amepata nafasi na ameweza kumuonyesha kocha kwamba mimi naweza kufiti. Kwa mchezaji yoyote ambaye atafiti kwa mfumo wa yule kocha, nadhani tumeona mpira wa Simba si wa kukaa nyuma, wa kukufuata. Sasa Mukwala anashindwa kuwa active muda wote.
Kwa kuna shida ambayo imeonekana.
Umeona kuna shida imeonekana kwa okay.
Ukiangalia mchezo wa Simba Day dhidi ya Simba na APR ya Rwanda, ukiangalia watu walivyokuwa wanamuona Steven Mukwala alivyokuwa anacheza, lakini pia ukiangalia katika mchezo wa watani wa jadi ambao Yanga na Simba katika dimba la Mkapa, lakini pia ukizungumzia mchezo wa Simba dhidi ya Coastal Union katika sehemu ya striker, sasa wale ambao wengi waliowategemea hasa hasa kwa Steven Mukwala ambaye wengi walitegemea kwamba lile striker refu kuliko goli ambaye msemaji alisema kwamba atakuja kufanya makubwa ndani ya Simba, Simba wameanza kustuka na kuona kwamba hakuna kitu ambacho Simba wamekifanya cha maana yoyote, na ndio maana pia imesababisha hayo yote kutokea kwa sasa hivi. Yani ndani ya muda mfupi Simba wanatafuta mtu ambaye ataenda kufanya hayo ambayo wanatamani kuyaona, yani mtu ambaye wanaamini ya kwamba Ataenda kufanya makubwa ambavyo vile wanatamani kuyaona. Kwa hiyo wameona kwa Steven Mukwala bado hapatoshi. Alamu imelia mapema kwa Mukwala pamoja na Freddy Kouablan. Na taarifa za ndani zinasema ya kwamba kuna uwezekano mkubwa wa Freddy Kouablan kumpisha huyo mpya ambaye anazungumzwa kujoin ndani ya Simba.
Leo ni Ateba.
Kwa sababu lazima utoe mtu aingie mtu.
kijana mdogo
Mukwala anazungumzwa, lakini Mukwala hawezi kuondoka kwa sababu Mukwala ni mpya. Na Lazima watu wamuone kwa mechi kadhaa, huwezi kumtoa haraka haraka.
Lazima watu wamuone.
Lakini kwa Freddy Kouablan huyu anazungumzwa zaidi ya kwamba huenda atampisha Ateba ambaye huyu anazungumzwa sasa hivi. Lakini pia kuna taarifa zingine zinasema huenda na golikipa wa Simba Ayoub Lakred huenda akatamatisha mkataba wake ili mradi pia kufanikisha kwa huyo mwingine kuingia. Kwa hiyo kuna uwezekano mkubwa Kuna uwezekano mkubwa kati ya Ayoub Lakred pamoja na Freddy Kouablan kumpisha Ateba ndani ya Simba Sports Club baada ya kuonekana madhaifu kwelikweli.
Wachezaji wa kigeni wamezidi.
Fadlu anazungumza wazi kwamba timu yake akiiangalia haina mfungaji yule ambaye anaweza kuwa tegemezi ndani ya Simba.
Ndio.
Na ndio maana hayo yote Simba sasa hivi wanayafanya kutafuta striker ambaye ataenda kuifanya Simba ijiamini na kujihakikishia kwamba katika sehemu hiyo wana mtu sahihi.
Nadhani hii itakuwa sio nzuri sana. Ukiangalia jana nafasi ya Mzize dhidi ya Azam alipewa ile pasi aliweza kuscore, lakini Mukwala alipata ile nafasi dhidi ya Coastal Union. Umeona aliweza kukosa, sio nafasi moja mbili, yeye na against keeper aliweza kukosa, lakini kuna nafasi nyingine aliweza kukosa akiwa yuko na Yanga vile vile. Umeona anakuwa kama ana kitete hivi akiwa yupo karibu against na kipa V1 anakuwa anakosa sana. Sijui ina shida gani. Kwa hiyo ukiangalia tu kwa lili striker kwa nafasi hizi hawezi mtu kukosa kwa nafasi hizi ambazo zimepatikana kwa striker yote ambaye mwenye njaa ya magoli. Kwa hiyo Mukwala ameshindwa kuonyesha ile njaa ya magoli ndani ya Simba. Ndio maana umeona imekuwa changamoto sana, ndio maana kocha Fadlu Davids akaamua kubadilisha mfumo wa ushambuliaji pale mbele, akaona sasa hii haifai, ngoja nimweke hivi. Na kwenye sabu nyingi ukiangalia ilivyokuwa anazifanya, akimtoa Mukwala hamuingizi Kouablan, anamuingiza Kibu Dennis au anamuingiza Valentino Mashaka. Umeona ni sio real striker. Umeona ni washambuliaji wa pembeni na namba 10 ndo anaingia ili kutafuta suluhisho la pale mbele ili kuweza kupata matokeo.
Na Simba wenyewe sasa hivi wameshaanza kulalamika na kuona kwamba hapa pana shida. Wanakuambia huyu Mukwala wana wasiwasi. Wana Simba wenyewe wana mashaka na Mukwala, Steven Mukwala. Huyu ni wajina. Kipindi anasajiliwa nikwambia ndugu yangu majina ya Steven hajawahi kufeli, lakini huyu wajina wangu ameanza Ameniangusha.
Amekuangusha.
Steven Mukwala ameniangusha mapema mno. Kwa hiyo Simba kama taarifa ambazo tunazisikia hizo ya kwamba Lionel tayari ndani ya Simba na ushawishi huo umetoka kwa kocha mwenyewe Fadlu Davids ambaye amehitaji uongozi wa Simba kabla ya dirisha kubwa la usajili kufungwa, basi ihakikishe ya kwamba
Dirisha kubwa tu kuna usajili wa kasi ambao umefunguliwa.
Basi kuhakikisha ya kwamba wanakamilisha usajili wa striker. Yani ifanye ifanyavyo aingie mfungaji, yani tegemezi striker ambaye ataenda kuifanya Simba isiwe na mashaka tena katika sehemu hiyo ambayo kwa sasa hivi wasiwasi umeanza kuonekana mapema. Striker mrefu kuliko goli jana mechi dhidi ya Coastal Union, watu walikuwa wanaona, watu wanakuambia
Sasa goli la bao la wazi na kipa.
bao la wazi, watu wanafananisha mpaka na wachezaji na mastriker kutoka kwenye vilabu vingine. Anakuambia mtu anakuambia kabisa pale Akwambia yule ni Yipe na Jobe, mwingine anakuambia pale angekuwa mtu kama Mayele, hata washakufanisha na mastriker kutoka kwenye vilabu vingine.
Ana ujipe na ujobe fulani hivi.
Mayele asingekuacha, mwingine anakuambia pale angekuwa Dube asingekuacha. Umeona? Kwa hiyo wameweza kufananisha, wewe hata angekuwa Mzize pale hakuachi. Kwa hiyo watu wameshaanza kumtoa thamani na kuingia na mashaka kwa haraka zaidi na uwezo wa Steven Mukwala ndani ya Simba Sports Club kwa sasa hivi. Bana, mimi nadhani tusubirie Simba wenyewe, nadhani muda mfupi ujao kuanzia sasa hivi tuanze kukaa kuwasikilizia, kutatambulishwa striker mpya ndani ya Simba Na kwa ukubwa na taarifa za ndani ambazo tumezipokea ni kwamba Lionel Mutaba Ateba yeye ndio aweza kawa mchezaji huyo ambaye anatangazwa na Simba, japokuwa kuna majina mengine ya washambuliaji ambao wanahusishwa, mtu kama Abubakar Nasri kutoka Mamelodi Sundowns naye anazungumzwa sana kujoin ndani ya Simba, lakini kwa ukubwa zaidi ni huyu ambaye tumekuambia sasa hivi Ateba, ambaye nimeona Mick Jr, mmoja kati ya waandishi wa habari za michezo wakubwa Afrika kutoka nchini Ghana, naye kwa upande wake pia ameizungumzia habari hiyo kwamba Simba tayari
Ateba. Abubakar Nasri. Anamwangalia kweli kweli mshambuliaji huyu akiwa
wanamuangalia kweli. Kwa hiyo ukimwona waandishi wakubwa kama hivyo habari za michezo Afrika wanazungumza kuhusiana na mchezaji fulani, basi ujue kwamba kuna asilimia kubwa ya hizo habari zikawa na usahihi na ukweli ya kwamba Simba wamekamilisha tayari kumpata mchezaji huyo Ateba, raia wa Cameroon ambaye ameshacheza AFCON ya mwaka 2023 akiwa na timu ya taifa ya Cameroon, lakini pia amecheza vilabu vikubwa kama vile US Alger, moja kati ya vilabu vikubwa Afrika. Kwa hiyo
Simuaja Kotoni pamoja na Pamedia.
amecheza vilabu hivyo. Kwa hiyo kuna usahihi ya kwamba hizi habari zinaweza zikawa zina usahihi mkubwa sana.
Naam.
Kwa hiyo tuachie muda utaongea kubwa zaidi. Unaweza ukaacha komenti yako hapo kuhusiana na hicho ambacho Simba wanakwenda kuifanya baada ya kuona sehemu yao ya mbele bado haiko sawa.
Ushambuliaji.
Unaweza ukaacha komenti yako tuweze kwenda sawa zaidi. Mimi niseme shukran, kana sisi uweze kupata habari nyingi zaidi.